Huku zikiwa zimesalia siku 3 kabla ya mbunge wa Malindi Aisha Jumwa kufika mbele ya jopo maalum la kusuluhisha migogoro ya vyama kuhusu rufaa yake kupinga kufurushwa chamani ODM, viongozi mbalimbali wamejitokeza kumtetea.
Hata hivyo, kuna baadhi ya wakaazi kutoka eneo bunge la Malindi ambao wamemkashifu kiongozi huyo kwa kile wanachodai ni kukisaliti chama na kumtaka atafute ridhaa upya katika uchaguzi mdogo.
Wabunge wa kike chini ya shirikisho lao bungeni wametaja kufurushwa kwa mbunge wa Malindi Aisha Jumwa kutoka chama cha ODM kama hatua ya kinafiki.
Jubilee na ODM imeamua kufanya kazi pamoja, haijalishi ameenda kwa nani wala kwa nani. Aliyemuoa mamako ndio babako.
Kwa upande wao, baadhi ya wakazi wa eneo bunge la Malindi wanataka uchaguzi mdogo uandaliwe, wakisema Jumwa amewasaliti.
Wacha katiba ya chama, katiba ya Kenya hairuhusu wewe uhubiri injili ya kwengine kama wewe uko mahali kwengine. Manake kila chama kinatafuta kuongoza serikali.
Watu wa Malindi wako na furaha tele tele moyoni, wamengojea Bwana Justin Muturi atangaze kiti cha Malindi kiko vacant.
Aisha Jumwa alifika Malindi kwa mara ya kwanza baada ya kutemwa chamani Ijumaa wiki iliyopita na kupokelewa na idadi ndogo ya wananchi katika eneo la Mbuzi Wengi. Jumwa aliwahutubia kwa takriban dakika 10 akisema kuwa angali ndani ya ODM na habanduki.
Na sio kwamba wanafikiri mimi ni mama yule ambaye wamechagua kutishatisha, my friend, utagonga mwamba.
Jumwa alipata nafuu ya muda baada ya jopo la kusuluhisha migogoro ya vyama kusitisha kwa muda kutekelezwa kwa uamuzi wa ODM kumtimua chamani hadi rufaa ya Jumwa isikilizwe na kuamuliwa. Sasa Jumwa anatarajiwa kufika mbele ya jopo hilo Ijumaa hii. Daniel Mule, NTV.